Yani nipo kama mimi. Ambacho kinaendelea ni kwamba napigana vita ambayo natakiwa kuweza kupata pesa, kuweza kuona tena. Maisha yangu yamebadilika brother. Ili nione inabidi nilipe pesa ya surgery niweze kuona. Pasipokuwa na pesa ina maana siwezi tena kupata nuru. Kwa majina naitwa Tariq Awaz Kipemba, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Kwa wale ambao wasionijua, mimi nilipata changamoto ya kumwagiwa tindikali tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika mtaa wa Shanty Town, Moshi Kilimanjaro. Nilimwagiwa tindikali na jirani yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye compound moja, ambaye anajulikana kwa jina la Noel. Huyu ni suspect namba 1 na nina uhakika 100% kwamba ndo mhusika aliyenifanyia hili tukio, na ni kwa sababu alitamka maneno ya vitisho juu yangu, na pia alituma watu waje kuniambia kwamba ataniharibu sura, atanilaza kitandani miaka 2, atanifanya nianze maisha upya, ataniloga, yani mpare wa miamba miamba. Vitu vyote hivi Bwana Noel alitamka kwa kuwatuma watu, na pia na mimi alinitumia message ya vitisho baada ya kupishana naye kauli, kwa jinsi alivyokuwa na, kwa matakwa aliokuwa anataka yeye na mimi nilivyokataa, ndo uadui ukaanza hapo. Na alikuwa akinitumia message kwamba angalia maneno yako yatakucost, na mwisho wa siku akawa anatuma watu wananiambia hayo maneno. Alikuwa chanzo cha ugomvi kabisa ni kwamba huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Noel alikuwa ananitaka mimi niwe mwanaume wake, nifanye naye mapenzi ya jinsia moja, nikimaanisha kwamba alikuwa ni shoga, na mimi sikufahamu kama ni shoga wala sikutambua, maanake haonekani na wala hana hizo dalili, lakini mtu alikuwa ananitumia message za kuni seduce kwenye WhatsApp, na mwisho wa siku nikakataa kufanya alichokuwa anataka nifanye, na akashikwa na hasira kwa sababu nimemkataa, na ndo hapo akapata chuki. Then akawa anawaambia watu kwamba ataniharibu sura, atanilaza kitandani miaka 2, atafanya nianze maisha upya, ataniloga, ni mpare wa miamba miamba. Vitu vyote hivyo alikuwa anawaambia watu waje kuniambia, na pia na mimi nilipishana naye kauli na nikamtolea maneno machafu kutokana na alichokuwa anataka, mimi nikakataa kwenye message. Akawa ananiambia angalia maneno yako yatakucost. Then wiki kadhaa mbele nikaja nikamwagiwa tindikali, na sikuweza kumsuspect mtu yoyote zaidi yake, maanake ndo aliongea maneno, na alipofanikiwa kufanya hivyo akakimbia na kuhama pale alipokuwa anakaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo mhusika ambaye anafanya hili tukio, na sina mtu yoyote ambaye naweza nikamsuspect zaidi yake, na kama anahisi kwamba anasingiziwa basi tunaweza tukakutana kwenye vyombo vya mahakama. Mimi sikukutana naye, huyu alikuja nyumbani ambapo nilipokuwa nimepanga Shanty Town, yeye alikuja kama mpangaji, then urafiki ukawa pale. Urafiki ule ujirani, si kwamba tulikuwa marafiki sana, no, alikuwa jirani ambaye aliniomba niwe namfungulia gate mara anapokuja, maana alikuwa anakujaga mara kwa mara usiku na hakuna mtu alikuwa anamfahamu pale ndani. Kwa hiyo siku hiyo mimi alinikuta hapo nyumbani akaniomba namba zangu nikampa. Kwa alikuwa akirudi mimi kama nipo nyumbani namfungulia gate. Kwa hiyo tukawa tuna mazoea hayo, na ndo hapo mimi na yeye tulipofahamiana. Baada ya kufahamiana ni kwamba aliniuliza kwamba unafanya shughuli gani, nikamwambia mimi nafanya utalii. Akaambia nakuonaga nyumbani tu, vipi kazini hauendi? Nikamweleza kwamba sasa hivi kuna situation ambayo napitia na nini, kwa mara nyingi nafanya kazi zangu nyumbani, lakini napitia mambo mengi ya kiuchumi. Corona imekuja imeaffect industry tunaofanya, na pia madeni ya ofisini, TRA na nini. Kwa mara nyingi kazi zangu mimi nazifanya nyumbani. Akaniambia na yeye anafanya kazi kwenye NGO na anasaidia watoto na watu wasiojiweza. Akaniambia na pia ana magodfather wake ambao ni wafadhili ambao watataka kuja Kilimanjaro kutembelea miradi, na pia wangependa ku visit national park ambazo ziko hapa. Kwa hiyo angependa kuniconnect nao kama atajali. Nikamwambia basi poa, ni fresh, haina shida, mimi nitafurahi. Then akawasiliana nao wageni wake, baadaye akaja akaniomba website yangu, na kwa bahati mbaya website yangu ilikuwa ipo hewani, maana nilikuwa nadaiwa na Google kwa ajili ya domain and hosting. Kwa hiyo website yangu ilikuwa ipo hewani kabisa. So baada ya hapo nikamwambia naweza nikakutumia link ya TripAdvisor, wakaangalia review kule, then wakiridhika wanaweza kan reach out, mimi nikawapa package zangu na nini. Kwa ndo hapo ndo hivyo tulivyozoeana zaidi. Naweza nikasema Tukaa na urafiki wa kikazi, maanake huku tulipokuwa tunaelekea ni kwa ajili ya kazi. So baadaye akaniambia ni kiasi gani ambacho unadaiwa kwa ajili ya domain and hosting. Nikamwambia mimi nadaiwa kama dola 1,500. Akaniambia basi mimi nitakukopesha hiyo hela, then wageni wangu wakinitumia hii hela wote wanirudishia. Hao wageni walikuwa wana mpango wa kuja Disemba nakumbuka. So baada ya wiki akawa ametumia euro 25,000 na hao wageni ambao ilikuwa ni milioni 60. So nikaenda naye benki, akatoa 500,000, akaniambia hii 500,000 mpe mtu wa IT afanye kazi, then hii milioni 2.5 itakumalizia baada ya wiki 2. So baada ya hapo ndo akaanza kunitumia message za kimapenzi, za kunitaka, za kunitongoza na nini. Nilikataa kwa polite mara kwanza na alinielewa, lakini akawa anaendelea bado kuzituma hizo message mara kwa mara. Siku ambayo alitakiwa kunimalizia hela milioni 2.5 ili nikampe mtu wa IT, aliniambia mimi nitakupa hiyo hela lakini sitakudai, ila nataka unifanyie favor moja, nataka uniingilie kinyume na maumbile, mimi nitakupa pesa yote hiyo na wala mimi sitakudai. So mimi nilishikwa na hasira sana, manake tulikuwa tunakiongelea hichi kitu mara kwa mara. Kwa baada ya kushikwa na hasira kupanic, nikamtolea maneno makali sana. Akaniambia angalia maneno yako yatakucost. So nikamwambia kuna kitu unaweza ukanifanya, nika block na kufuta namba yake from there. So akawa anatoka na marafiki zangu wale wengine pale, majirani wenzangu, akitoka akiwa baa anawaambia ule jamaa yenu anajidai handsome boy, mimi nitamharibu sura, nitamlaza kitandani miaka 2, nitamfanya aanze maisha upya, kwanza amenirusha hela yangu, nitamloga, mimi ni mpara wa miamba miamba. Kwa hiyo maneno alikuwa akiwaambia watu, wanakuja kuniambia, wakiniambia mimi nacheka tu, unajua kwa sababu nimemkataa alichokuwa anataka basi. Then baada ya wiki mimi nilikuwa natoka nyumbani ambayo ilikuwa ni saa 2:30, nikaa naenda sehemu ambayo huwaga naenda kula hapo, na pia ni sehemu ambayo huwaga naenda kupoteza mawazo. So nikaa natembea kwa miguu, maanake ni sehemu ambayo ni dakika 10 kutoka nilipokuwa nakaa kwa kutembea kwa miguu. So barabarani kwenye hicho kichochoro ambacho napita, nikapishana na bodaboda. Wale bodaboda ndo wakanimwagia tindikali, walikuwa wawili ndo wakanimwagia tindikali, ndo nikadondoka na kuanza kuomba msaada. Muda huo nilikuwa bado naona, lakini nilikuwa nafungua macho na kufunga. Kwa hiyo nikajikongoja hadi kwenye baa karibu, nikakutana na msamaria mwema, rafiki yangu mmoja hivi, ndo akanipa msaada kunipeleka KCMC. Hapana, hawakuniambia chochote. Hao bodaboda walinipita kwanza, alafu wakaenda wakakata kona wakarudi. Sasa mimi mawazo yangu yote nikawa najua ni vibaka, sikuwaza chochote kibaya. Kwa nilikuwa nachezea simu, kwa ikabidi nizime niweke simu mfukoni. Kwa walivyoenda mbele sasa wakarudi tena, akati sasa wanarudi ndo nikapishana nao kwenye mwanga, ile tunapishana hivi ndo wakanimwagia tindikali. Walivyonimwagia mimi wao ndo wakakimbia zao. Nilimwagiwa tindikali, mimi nilimwagiwa usoni. Nilimwagiwa usoni na usoni ndo kulikuwa affected sana. Huku kwenye mikono ni wakati nilipokuwa pale KCMC, wakati najiosha. Sasa nilikuwa najiosha kwa uoga, maana uso ulikuwa na maumivu. Kwa hiyo nilikuwa nikijiosha yale maji maji kwenye mikono na nafuta huku kwenye mikono. Kwa yale mabaki baki nikawa nayasambaza huku kwenye mikono na nini. Lakini huku kwenye mikono sikumwagiwa tindikali kabisa, tindikali mimi nilimwagiwa uso. Baada ya hapo nilikaa pale hospitali KCMC miezi miwili. Then baada ya hapo waka recommend niende India kwa ajili ya matibabu, nikaenda India. India nilitembelea hospitali tatu tofauti. Nilifikia Hyderabad, hospitali ya Apollo pale Hyderabad. Nilikaa miezi 6 pale, wakafanya construction surgery kwenye uso, lakini hawakufanikiwa kunifanyia surgery ya macho. Then nikaja nikaenda Chennai, South of India, kwenye hospitali nyingine ya Apollo iko kule. Wale pia wakanifanyia construction surgery ya kuremove keloids ambazo zilikuwa zimeota usoni. Then baada hapo huko kwa Chennai nikapata hospitali nyingine ya macho inaitwa Sankara Nethralaya. Kule ndo wakanifanyia surgery ya macho na ikawa successful. Wakanifanyia surgery inayojulikana kwa jina la Boston Keratoprosthesis Pro 2, na walifanya surgery kwa masaa 8, ilikuwa siku ya Jumamosi. Then siku ya Jumapili wakatoa bandage, nikawa nimefanikiwa kuona tena kwa mara. Kesi nilifungua tokea mwanzo nilipopata tatizo, na kwenye kesi mtu ambaye nilimfungulia mashtaka ambaye alikuwa suspect wangu ni huyu Bwana Noel. Baada ya hapo nilipoenda India kurudi nikaambiwa kuna kesi ambayo imefanyika, so ikabidi nianze kuandika statement upya. Nikaandaa statement zangu upya na mashahidi wangu wakaandika statement upya, kwa hiyo tukaanza kesi upya. So taratibu wa kwanza kesi upya ukafanyika, Nikapeleka statement zote zilizoziandika pale polisi, wakaniambia basi faili zako zitaenda kwa DPP. Nikakaa miezi 8 nikisubiria kuitwa labda au kupewa demand note yote ya mahakamani. Sikupata jibu, so ikabidi ni watafute watu wa haki za binadamu, watu wa haki za binadamu waka ni connect na DPP. Nikafanikiwa kuonana na DPP Dodoma ofisini kwake. Nikafika pale tukafanya mahojiano, nikamwelezea scenario yangu ilivyo, akauliza, akaniambia faili hajaliona hapa kwenye ofisi yake. Akapiga simu kwa wafanyakazi wake, wakamwambia ile faili lipo, lakini alikuwa limemfikia na faili hilo lilikuwa limeshafika hapo la miezi 8. So akaniambia nyie nendeni, mimi nitalifuatilia then baadaye nitawapa majibu. So baadaye tukaja tukaambiwa bana, kesi haina ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo from there hadi leo imebaki historia, hakuna kesi iliyofika mahakamani, hakuna mtuhumiwa yoyote amechukuliwa hatua, hakuna hatua zozote za kiserikali zimechukuliwa juu ya hili tukio. Yani ni kama nimefanywa unyama, alafu yani kama nimekuwa treated kama terrorist, kwamba nilichofanyiwa kwao wao kwenye vyombo vya dola kwao ni sawa, kwa sababu hakuna haki yoyote imechukuliwa wala sheria yoyote. Kama ambazo nimetumia kwa kipindi kile mpaka sasa nimetumia sio chini ya milioni 500. Nilikaa India mwaka mmoja, huu mwaka mzima wote nilikuwa nafanya matibabu, wote nilikuwa naenda hospitali, nilitumia zaidi ya milioni 250. Baada ya hapo nimekuwa nikirudi India sio chini ya mara 4 kwa ajili ya kufanya intervention surgery. Kitu ambacho ningeweka wazi watu wafahamu ni kwamba surgery ambayo nimefanyiwa mimi ni surgery ambayo inahitaji maintenance, na ni surgery ambayo wameplant tissue kwenye jicho, ambazo hizi tissue ziki overgrow ndo zinafunika cornea, zinanifanya nashindwa kuona, napata ukungu, nashindwa kuona vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kutoka India nimerudi tena mara 4, na kila mwezi nilikuwa nikienda natumia sio chini ya milioni 20 kufanya intervention, na kila nilikuwa nikienda nafanya hizo intervention, nakaa miezi kadhaa narudi. Baadaye nikapata hospitali Nairobi, lakini hawakuwa na utaalamu wa juu wa kuweza kufanya hizo surgery. Kwa mwisho siku nao wakaniambia tu inabidi wewe unarudi India. Kwa hiyo nimerudi India kwa muda mrefu sana, na kwa kipindi chote hichi gharama zote ambazo nimezitumia zilikuwa zinatoka kwa marafiki. Nimesaidiwa na marafiki zangu, marafiki ambao tumejuana kwenye industry ya utalii, urafiki ambao umejengwa na kazi, na marafiki ambao tumejuana tokea zamani, na wengine ni wageni wangu ambao washawahi kusafiri na kampuni yangu, walikuwa pia supportive na kunishika mkono. Kwa sasa hivi na miezi miwili sasa bado sioni. Si kwamba jicho halioni, jicho linaona, lakini tishu zimeota juu ya jicho, kwa hiyo linanifanya nashindwa kuona, napata ukungu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba sasa hivi ni nahitajika milioni 20 ya kuniwezesha mimi kuweza kurudi tena India kwa ajili ya kufanya hiyo intervention. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenye upendo na ukarimu na utu na ubinadamu waweze kunisupport kuweza kupata hicho kiasi cha milioni 20 ili niweze kurudi kwa ajili ya matibabu hapo India kwa ajili ya kufanya hiyo. Watanipata kwa namba yangu ya Voda ambayo naitumia ni 0764 510 774. Jina la kuja Tariq Kipemba ni namba ambayo naitumia na ndo namba ambayo wakihitaji kunichangia kwa chochote kile watanipata kwenye namba hiyo hapo. Kwa sasa hivi hakuna kinachoendelea popote, hakuna kinachoendelea kwenye upande wa sheria, hakuna kinachoendelea kwenye upande wa mamlaka husika ya usalama wa raia. Yani nipo kama mimi. Ambacho kinaendelea ni kwamba napigana vita ambayo natakiwa kuweza kupata pesa, kuweza kuona tena. Maisha yangu yamebadilika brother. Ili nione inabidi nilipe pesa ya surgery niweze kuona. Pasipokuwa na pesa ina maana siwezi tena kupata nuru. Na hii milioni 500 naongelea ni haijatoka kwa serikali wala taasisi, imetoka kwa watu binafsi ambao ni marafiki zangu wa karibu. Wengine nilifahamiana nao baada ya kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii kwenye matatizo yangu. Urafiki ukaanzia hapo, wakabaki kuwa wema na wakarimu kwangu, na wengine ni marafiki wa zamani na wengine ni wageni wangu ambao washasafiri na kampuni yangu, wamekuwa wakinishika mkono. Kwa ni watu ambao tuna personal relationship, ambao ni watu wamekuwa wakinisaidia. Lakini this time around wengi wamekuwa wana matatizo yao, wanapitia, wana majukumu yao. Kwa hiyo nashindwa kusaidika kwa wakati na siwezi kulaumu.
Wala kunung'unika. So nikaona sina budi kuja kuzungumza na Watanzania wenzangu ambao na wenyewe kwa namna moja au nyingine wanaweza kanishika mkono na kunisupport ili nikapata nuru na niendelee na majukumu yangu kila siku. Nachoshukuru ni kwamba macho ni mazima na nikifanyaga hiyo surgery narudi kwenye hali yangu ya kawaida kabisa, nakuwa kama binadamu wengine, napambania ndoto zangu na maisha yanaendelea. Kwa changamoto ni pesa ya kwenda kufanya hiyo intervention. Ningependa tu kuziambia mamlaka husika ambazo zinadili na haki na usalama wa raia kwamba panapohitajika haki wafanye haki na wasiingize maneno mengi yasiyokuwa na ukweli, maneno ya kufanya haki isipatikane. Sisi tumewaamini wao kama ni watu wa kudili na raia na kutoa haki, lakini mwisho siku wao ndo wanakuwa watu wa kupindisha haki za raia na kufanya watu tunashindwa kupata haki zetu. Kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba nimefanyiwa ukatili, lakini walionifanyia ukatili wapo huru, wanaendelea na maisha yao na hawajachukuliwa hatua yoyote. Na hata huyu ambaye namtaja hapa na narudia kumtaja, sio kwamba ni mtu ambaye mimi namsingizia, sijamsingizia bro, na sina sababu ya kumsingizia. Na uhakika 100% ni yeye, na mashahidi wapo, na ndo yeye anapambana kutoa rushwa, kupambana na mapolisi, kupindisha mambo, kufanya vitu haki isipatikane. Lakini hakuna mtu mwingine bro ambaye mimi namsuspect zaidi yake. Sijui kama ana nguvu ya hela ama nini, anajua mwenyewe ni nguvu gani anatumia, lakini anajua mwenyewe ni kitu gani anatumia kupindisha haki. Lakini kiukweli kabisa hakuna mtu yoyote ambaye ninamsuspect kwenye hili tatizo langu tofauti na yeye, na simsingizii na sina sababu za kumsingizia, na kama anahisi anasingiziwa basi naye anaweza akafungua mashtaka tukakutana mahakamani, lakini na uhakika 100% ni yeye. Na maneno yote ambayo nimeyazungumza hapa hakuna hata kimoja nimeongeza chumvi ama nimeongea cha uongo. Mwenyezi Mungu shahidi. Watu wanaweza wasiniamini, lakini Mwenyezi Mungu pekee anajua ninachokiongelea ni ukweli. Na sitaki validation kwa watu, ila nimeongea ukweli from my heart ili niwe huru. Na ndio maana nikasema nitamtaja, kwa sababu interview za nyuma niliambiwa usimtaje, subiri kwanza mamlaka husika zifanye uchunguzi wake, usitaje chochote kibaya kutokana na mapolisi wamefanya. Lakini mwisho siku ili moyo wangu ubaki mweupe na amani, mimi nimeamua kutaja kila kitu. Nimemtaja na mapolisi kuna haki yote wamefanya, ni ujanja ujanja tu wanafanya na vitu vya ovyo. Kwa hiyo mimi niko na amani, niko na amani kwa sababu nimeshaongea kila kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Kwa nadhani moyo wangu umebaki mweupe, Mwenyezi Mungu atafanya mengine aliyobaki. Walisema walimkamata wakamwachia. I'm not sure kama walimkamata wakamwachia, sikuwepo, sikuona, lakini mimi ninachojua yuko huru na yupo uraiani na maisha yake yanaendelea.